Tanzania, naitwa Sungura na hii ni Sports Bio. Leo tupo mkoani Iringa, tupo na mmoja wa wachezaji wa Mbeya City ambao wamekuja hapa kwa jukumu binafsi la kuhakikisha wanachukua pointi 3 hapa mkoani Iringa. Tukaona sio mbaya tupige pige naye kidogo story, tuweze kushare kidogo mawili matatu. Kibu, mambo?
Aise, poa sana. Vipi?
Nimeanza kukutambulisha kwa kifupi kama Kibu Denis, lakini watu wanahitaji kumjua Kibu Denis kiundani kabisa. Unaweza ukasema Kibu Denis ni nani, ana umri gani, anatokea wapi na safari yake mpaka kufika Mbeya City.
Kwanza niseme asante sana, niseme asante sana, nimeshukuru sana kwa ujio wenu.
Sauti, sauti, sauti.
Ni kitu kizuri sana. Mi kwa jina naitwa Kibu Denis.
Sauti kidogo.
Mi kwa jina naitwa Kibu Denis. Nimetokea mkoa wa Kigoma, sasa hivi mchezaji wa Mbeya City. Ndio.
Kibu Denis ametokea Kigoma, ni mchezaji wa Mbeya City kama ambavyo tunaona yupo kwenye papo iliyompendeza. Kibu Denis mpira ameanzia wapi?
Ndio, mi mpira nimeanzia kwenye timu fulani hivi cha Kumuyange. Kumuyange kilichopo Kagera, mkoa wa Kagera, Ngara. Nilikuanzia mpira huko. Maana hicho ni kitimu ambacho nimekianza kabisa ligi ya wilaya mpaka tulipoingia ligi daraja la pili.
Umehudumia Kumuyange kwa muda wa miaka mingapi kama mchezaji?
Kumuyange nimehudumia muda wa miaka 2.
Baada ya Kumuyange tukaondoka tena, ilikuwa ni wapi?
Ndio, baada ya kutoka Kumuyange nikachukuliwa na timu moja ya Geita inaitwa Geita Gold ya daraja la kwanza.
Ndio.
Ilikuwa ni mwaka 2019. Ndio nikachukuliwa na timu hiyo baada ya timu yetu kufeli kuingia daraja la kwanza, ndio wakawa wamenichukua Geita Gold.
Ukiwa Geita Gold ulicheza kwa mechi ngapi ukiwa pale na uliscore magoli mangapi?
Geita Gold nimecheza mechi 19 nikascore goli 11 na assist 8 na hivi.
Ndio.
8 ndio.
Takwimu nzuri kabisa kwa mchezaji, hasa kwa nafasi ambayo unacheza wewe. Goli 11 na assist 8 kwenye mechi 19 ni uwiano wa kuchangia goli kwenye kila mechi, either kwa kufunga au kwa kutoa assist.
Ndio. Kutoa assist.
Ni takwimu nzuri kabisa. Turudi kwenye maisha binafsi. Kibu amezaliwa mwaka gani? Mpaka sasa ana umri gani?
Ndio, mimi nimezaliwa mwaka wa 2000.
Mwaka 2000.
Mwezi wa 12 tarehe 4.
Mwezi wa 12 tarehe 4.
Tarehe 4.
Kwa tafsiri yake Kibu Denis sasa ana miaka mingapi?
Yaani tafsiri yake sasa ni miaka 20. Ndio, sasa ni miaka 20.
Umri wa miaka 20, upo kwenye experience ya tayari umeshacheza level 3 tofauti za mpira wa Tanzania, SDL, FDL mpaka sasa hivi VPL.
Ndio.
Umefunzwa nini na njia yako? Yaani tupe experience ya njia yako, ugumu ulioupitia, na mpaka sasa kwenye nafasi ambayo upo.
Ndio, kweli ugumu upo. Kwanza ligi daraja la pili, la kwanza, hususan hapo daraja la kwanza kweli ugumu ulikuwepo. Na ligi ya daraja la kwanza kweli ni ngumu. Ni ngumu kutoboa kufika mpaka FDL ni ngumu sana. Ila nimemshukuru Mungu kwa sababu tulipambana. Pia na mimi nilipambana kuhakikisha kwamba timu yangu ile ya Geita Gold tunafikia malengo, japo tulikwama kidogo, tuliishia kucheza playoff na ikabidi tubaki tena ligi daraja la kwanza. Na hapo hapo ndipo Mbeya City na wenyewe waliponiona tulivyocheza nao playoff kwamba kiwango changu kinatosha kuwasaidia, ndio wakawa wamenichukua.
Msimu wako wa kwanza sasa ndani ya Mbeya City, umeshacheza mechi 11 kama sikosei, na umesha score magoli 2 kwenye timu ya Mbeya City.
Ndio.
Mapokezi yako kwanza Mbeya City na mpaka sasa ukiwa Mbeya City, unaona kuna ule mwamko wa kwamba Kibu Denis atazifikia ndoto zake?
Kwanza kwa mapokezi yalikuwa mazuri, yalikuwa mazuri kabisa na niliyapenda kweli. Lakini mimi bado nazidi kupambana kweli, mechi 11 goli 2 sio vizuri, lakini ni nzuri kwa sababu mimi ndo bado msimu wangu wa kwanza kucheza ligi kuu.
Msimu wangu wa kwanza, lakini mimi nina imani tu kwamba ndoto zangu zitafikia kwa sababu bado ni hatua.
Na mwalimu ameonekana akikuamini kwenye michezo yote ambayo Mbeya City wameenda kucheza, umecheza. Unadhani ni anaona kitu gani kwako?
Ni kwamba mwalimu anazidi kuniamini kulingana na ninavyojituma mimi uwanjani na kupambana, kujipambania mwenyewe na kupambania timu, na msaada wangu ndani ya uwanja anauona, ndio maana anazidi kuniamini kila game na kunipa nafasi.
Turudi kwenye malengo ya Kibu Denis. Anacheza mpira, amefanikiwa kufika kwenye level ambao Tanzania ni kubwa, ligi kuu ya Tanzania na akiwa Mbeya City. Lakini Kibu kama Kibu, wewe una ndoto za kufika wapi au kuchezea timu gani baada ya Mbeya City? Au kucheza nje ya Tanzania maybe kama inawezekana, na ni timu gani? Au kuna, yani una ndoto gani kubwa kwenye mpira wako ambao sisi kama Watanzania leo tunaweka deni leo tutaka kukusikia?
Kweli kabisa. Nafikiri hii ni safari, bado nipo kwenye safari, na mimi ndoto zangu kabisa ni kuhakikisha nafika mambele huko kama mabraza yetu akina Samatta na wengine na wengine. Kwanza hata hapa Tanzania kwenyewe mimi mwenyewe nataka nicheze kwenye timu kubwa tatu zile, Azam, Simba, Yanga. Na ndio maana nazidi kupambana na kujituma ili mradi labda kesho kesho kutwa Mungu anaweza akajalia akanipa hiyo nafasi ya kufika hapa.
Nimekuwa nikijaribu kuona wachezaji wengi wanaamini yeye kutoka lazima apite kwenye hizi timu kubwa tatu. Lakini tumeona kuna wachezaji ambao wamejituma kupitia timu zao ndogo walizonazo na wamefanikiwa kwenda. Kwa nini hii imekuwa kubwa, watu wanaamini kutoka kupitia timu hizi kubwa tatu ambazo zipo zina drive ligi yetu kwa sasa?
Ndio hizi timu zetu kubwa za hapa Tanzania hapa ni timu ambazo kwanza zinafuatiliwa sana, ni timu nzuri, pia ni timu ambazo zina rekodi nzuri hapa nchini. Kwa hiyo ni timu mojawapo ambazo zinatoa wachezaji wengi nje tofauti na timu zetu hizi za chini kabisa kama Mbeya City, Ifu, timu zingine huko. Kwa hiyo zile timu tatu ni timu kubwa ambazo zina wachezaji wazuri, zinasajili wachezaji kutoka nje, na wanavyosajili wachezaji kutoka nje wanazidi kujulikana na wenyewe kutoa wachezaji wao ndani ya Tanzania kuwapeleka nje.
Katika umri wa miaka 20 unakuruhusu kufanya makubwa na kwenda mbele zaidi. Vipi kuhusu timu ya taifa, hujawahi fikiria?
Mimi nafikiria sana na nafasi naitamani mno, lakini ndio hivyo tu, Mungu hajajalia, ila na imani tu nafasi nitaipata, na siku nikipata nafasi basi Watanzania watajua zaidi uwezo wangu kwamba kweli Kibu anaweza.
Kwa hiyo unawaahidi wa Tanzania kuna gap lako kwenye timu ya taifa?
Sana tu sana, 200% gap lipo tu, gap lipo tena kubwa mno. Sasa hivi nipo ligi kuu. Kwa hiyo mpaka nyewe mmefikia hapa kuja kunioje, nafikiri mmeniona kwenye TV, mmeona ninavyopambana, ninavyojituma, ndio maana mmekuja kunioje. Kwa hiyo kuna hatua nimeshaipiga tayari na bado sijafikia malengo, lakini nina imani yatafika, kwa sababu kama nyewe mmefika hapa basi nina imani huko Watanzania watasikia na watazidi kunifuatilia kwamba kumbe kuna mchezaji mwingine anaweza, Kibu Denis.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo gap nimelipiga, lakini bado sijalizika, ni hatua tu, ila nina imani nitafikia malengo.
Ndani ya kikosi cha Mbeya City ni unaupata ushirikiano ule ambao unatakiwa kuupata, lakini unahisi ni nani amekuwa bora kwako mpaka sasa? Na lazima kuna kuzidiana, nani amekuwa bora kwako mpaka sasa kwenye kikosi? Bila kujali aidha ni mwalimu au mchezaji, nani anakufanya Kibu kupambana ndani ya timu? Ndani ya timu
Ndio anayenifanya kuwa bora nafikiri ni wachezaji wenzangu na ushirikiano tu.
lazima yupo yule mmoja ambaye ni rafiki, ni zaidi ya rafiki kwako na sababu za wewe kuendelea.
Ndio anayenifanya kwanza niwe bora zaidi ni Babilas Chitembe. Ni mchezaji mwenzangu anayezidi kunipa moyo na kujituma, ndio, na kunipa mashauri mengi tu, kwa sababu ni mtu mmoja wapo ambaye ni wa karibu sana na mimi. Babilas Chitembe ndio captain wa timu sasa hivi. Kwa hiyo huyo ni mtu mmoja wapo ambaye ananipa mimi matumaini na kunisukuma na kuzidi kunipa moyo wa kupambana. Ndio.
Shukrani kubwa ziende kwa Bwana Chitembe ambaye yeye ameamua kuhakikisha Watanzania siku tunakuja kupata ladha kutoka kwenye miguu ya Bwana Kibu Denis. Kubwa zaidi ambalo sisi kama Sports Bio tunaweza kuwa tumekuandalia ni haya machache ambayo umekwenda kuyasikia.
Zaidi tu anaweza akaongea kwa tafsiri ya kuwaaga Watanzania na akaweka ahadi au nadhiri ambayo nyinyi Watanzania mtamdai. Karibu Kibu, uongee na mashabiki zako, umalizane nao. Mimi na Sports Bio tunasema respect, siku yetu imeishia hapa.
Pia na mimi nimeshukuru sana kwa ujio wenu na kupata nafasi hii ya kujieleza mbele yenu Watanzania wote, pia na mashabiki wote wa mchezo wa miguu wa mpira, pia na mashabiki wote wa Mbeya City. Mimi labda ninachopenda tu kuahidi ni kwamba leo Kibu mmeniona nipo Mbeya City, lakini kesho kesho kutwa mimi nina imani Mungu atajalia mtaniona nimefika mbali mbali na mbali zaidi. Kikubwa ni dua tu, na nina imani Mungu atasaidia tutafika mbali zaidi. Shukrani.
Ana nafasi kwa Mbeya City, anaweka kwa Kibu Prosper Denis. Kibu Prosper Denis anawaambia kazi ni rahisi tu, hakimu sahihi mpira, goli la tatu katika dakika hizi. Tazama hiyo, kirahisi kabisa alichokifanya ni kuipesi tu. Kevin John akamrahisishia kazi Prosper Kibu Denis, kawa na cha kufanya. Joseph Ilunda akashuhudia tu mpira unakaa kambini, ameni kambani, anapepea Kibu Prosper Denis. Moja.